Majina naitwa Mzee Hamisi Mohamed, ni msaidizi mkuu wa hifadhi ya taifa Jozani Huba Chwaka. Leo tulikuwa na ugeni kutoka Zatoga, kutoka kwa kampani mbalimbali na wadau wengine wa utalii ambao wamekuja kutembelea hifadhi ya taifa Jozani Huba Chwaka kwa lengo la kuwapatia uelewa jinsi ya tunafanya harakati nzima za utalii zitakazo zifanyike, lakini pia kuweza kuelewa vivutio vilivyo Zanzibar, hususan katika hifadhi ya taifa Jozani, na vile vile kuweza kutoa zile information ambazo zinahitajika kulingana na uhalisia wa hifadhi zetu, ikiwemo kupata taaluma kujua vivutio vikuu ambavyo vipo, ikiwemo Kimapunju na vile vingine ambavyo si maarufu sana ambavyo havijaweza kueleweka na miongoni mwa jamii, ikiwemo Wangwa, lakini pia na pango la Ngorogozo ambalo ni moja kati ya vivutio vipo kwa Jozani kwa utalii hapa hifadhi ya taifa Jozani. Katika fursa hii ya matembezi wamejifunza mambo mengi ikiwemo harakati nzima ya jinsi gani tunatakiwa tushikamane na watalii wakati tunapofanya harakati zetu za utalii, kufuata zile sheria, kuhakikisha kwamba tunafanya chochote kinakuwa ni rafiki wa mazingira, kuepuka yale mambo ambayo pengine kwa njia moja nyingine hatarisha utalii wetu, na hususan vile viumbe ambavyo tunakuja kuvitembelea, kwa vile tunafanya kitu ambacho kinajulikana ni utalii wa kimaumbile au ni ecotourism. Kwa hiyo inahitaji umakini mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunafanya utalii lakini tunaacha mazingira yako salama, na pia sisi tunapata kuburudika na pia kuingiza kipato kwa nchi yetu na taifa kwa ujumla. Kiujumla, ushauri wangu mkubwa kwa magaidi au watembezaji watalii wa Zanzibar ni kwamba wajitahidi sana kufuatilia taarifa zilizomo katika hifadhi mbalimbali, kuweza kuzielewa undani wake na vivutio vilivyomo, ili wanapotoa taarifa kwa watalii waweze kutoa taarifa zilizo sahihi.
Kwa majina naitwa Warda Mansur, afisa utalii kutoka idara ya misitu Zanzibar. Leo Jumamosi tarehe 7 mwezi wa pili 2026, tulikuwa na wageni kutoka taasisi ya Zato, Zatoga pamoja na Zafeguso. Lengo kuu la ziara hii ni kuja kutembelea katika hifadhi ya Jozani na kujifunza vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vinapatikana katika hifadhi ya taifa ya Jozani, lakini vile vile kupata uelewa juu ya fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo zinapatikana katika maeneo ya hifadhi.
Kwa majina naitwa Asnan Omar Mohamed, ni mwenyekiti wa taasisi za Feguso ambayo ni cooperative ya female guides ambapo Zanzibar. Leo tumepata nafasi ya kutembelea katika hifadhi ya Jozani kama mnavyoona hapo. Pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vipo katika harakati ya kuanzishwa. Kutoka kuna zip lines, kutoka kuna eco lodges, kutoka kuna restaurants, kutoka kuna michezo ya watoto.
Jina langu ni Yusuf, natokea kwenye taasisi ya Safari Gateway na pia ni memba wa Safari Gateway kama mwajiriwa, na leo nimefurahi sana kuwasili hapa katika hifadhi ya taifa ya Zanzibar inayojulikana kwa jina la Jozani Forest. Wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanafika hapa kwa lengo la kufanya uchunguzi ndani ya hifadhi hii, na leo tulikuwa na darasa juu ya mambo gani ambayo yatakayoongezeka katika hifadhi hii ambayo taasisi ya Jozani Forest imeigundua na kuwa ndani ya vivutio vya watalii. Pia tunawashauri wakazi wa Zanzibar na pia Watanzania wote kwa ujumla kuja kufika hapa na kuja kuona vitu mbalimbali katika taasisi yetu ya Jozani Forest.
Kwa jina naitwa Mtumwa Taib Hussein, ni mwenyekiti wa Zafeguko Zanzibar Female Tour Guide Cooperative. So leo tumekuja hapa katika hifadhi ya Jozani Forest na tumejifunza vivutio mbalimbali ambavyo vitavutia watalii. Pia tumejifunza, tumeenda kule kuna pango jipya ambalo lishazinduliwa. Kwa hiyo tunatarajia kwenda na watalii wengi kule katika eneo lile. Tunaweza tukaenda kule na watalii ambao litavutia kwa pango lile ambalo kwa sasa mimi ni mara yangu ya kwanza kwenda katika pango lile kutembelea. Pia na washauri watembeza watalii wote wa Zanzibar, so mnaweza mkaanza kuleta watalii katika pango lile. Ni pango zuri, ni sehemu nzuri ambayo itavutia watalii. Na pia ambao tumetembelea sehemu nyingine ambayo pia ipo katika sehemu ya msitu wa Jozani, ni pazuri sana, panavutia, na ambapo watalii tutakaoenda wata interest sana na sehemu ile, kwa sababu sisi wenyewe tu kama ni matour guide ambao tumefanya leo Trips ambayo tumeenjoy sana. Tumeona kwamba vivutio mbalimbali sisi wenyewe kama matour guide vimetuvutia, I think na watalii pia vitawavutia.